Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na MZEE Mwaipaya niende kupiga naye story kuhusiana na klabu ya Simba kucheza mchezo wao dhidi ya Tabora United. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo rafiki yangu.
Jambo kabisa, mambo yanakwenda.
Karibu sana kijiji cha Mwembe Makundi.
Mwembe Makundi.
Yaani eneo la Mwembe Makundi lakini kijiji cha Mwembe Simba. Yaani eneo limeshabadilika.
Kwa hiyo nyinyi mnabadilisha majina tu hapa.
Si ni mwaka wa kubadilisha majina, tuna wenyewe wamekubali, hawana pingamizi.
Ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wala hajakata rufaa. Kata rufaa tukokuambia labda kuna kesi iko sehemu, lakini sasa hajakata rufaa. Kwa hiyo wamekubali kama ni Mwembe Makundi, mpaka wajiulize mwakani watetee ili jina lisifutwe tena moja kwa moja.
Simba inaenda kucheza na Tabora United. Mchezo ambao unatajwa kuwa mgumu sana kwa sababu ya vigogo wote wamekufa. Sio Yanga, sio Azam. Wamepoteza dhidi ya Tabora. Vipi nyinyi wana Simba mnasemaje? Watu wamewekewa dau refu huko wafunge nyinyi Simba.
Yaani ubaya kwanza watu wanashinda kujua kama yani Simba imejiandaa kucheza mechi ngumu toka ligi inavyoanza. Na ndio maana tumeenda tumevuka mipaka tukaenda kuchukua benchi la ufundi ambalo ni bora zaidi, kwa sababu tunajua sisi ni kila mechi ni fainali. Simba tumeshajiwekea yani mfumo huo kama bwana kila mechi ya ligi ni fainali, kwa sababu sisi yani timu zote 14 zote zinaitazama klabu ya Simba ni yani zipoteza katika ramani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo unaona mpaka tuna maintain hizi status zetu katika mashindano ya kimataifa. Watu yani lazima watupe maua yetu. Kwa sababu huu ni yani zaidi ya miaka miwili mitatu Simba kila mechi ni ngumu. Hata kucheza na timu ndogo lazima hiyo ngumu, kwa sababu inakuwa inaahidiwa hela, inaahidiwa kila kitu. Lakini sisi tulikuwa tunajiandaa kwa kila hali. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia hao ni Tabora, wakae mkao wa kula, Simba tunakuja.
Simba
Simba tunakuja, wakae mkao wa kula.
mnaenda kuwafanya nini Tabora?
Yaani itakuwa siri yao, lakini mpaka mpira, yani mpaka filimbi ya mwisho inamalizika, kuna watu wengine watakuwa wameshazimia.
Ah bwana.
Nakwambia tena, yani Simba tumewambia Simba tunakuja. Yaani wakae mkao wa kula. Klabu ya Simba najua kabisa tunacheza mechi tafu, mechi ngumu, mechi yenye ahadi, lakini sisi tumesha seti standard yetu ya mpira kwa hizi timu ambazo zinazoahidiwa hizi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, Simba tunakuja.
Waweza kuniambia kwamba Simba inaenda kutandika Tabora?
Tunaenda kurudia ya mwaka juzi Tabora pale. Wana kumbukumbu tuliwakanga goli 4-0 pale.
Ah?
Wana kumbukumbu sasa waje kwa kutulia. Kama CS Constantine walikuja walipaki basi wakapigwa goli 2-0, sasa waje kwa kutulia. Wasipotuheshimu inaweza kaa ni kiama, anaweza akapigwa mtu goli 12 katika yani msimu wa kwanza ndio goli 12 anaweza kachukua Tabora. Akija kwa kupishana, yani aje kwa kutulia kabisa.
Mbona unaongea maneno magumu sana?
Yaani tunawaambia kabisa Tabora, kwa sababu tunajua wameshaidiwa, najua watu wengi sana wataiacha mechi yao, lakini wataangalia mechi ya Tabora. Lakini unavyoungana na timu nyingine sababu ya kucheza na Simba, yani unapoteza hela zako bure tu. Yaani wewe utaambulia kilio tu. Wazidi kuwekeza hela pale, lakini sisi tunacheza kwamba Simba tunakuja.
Kwa hiyo mchezo wa Tabora na Simba, wewe unauonaje? Mchezo wa namna gani?
Mchezo katika pitch utakuwa mgumu kwa sababu wale wameahidiwa hela, lakini sisi kwa sababu tumeshajiandaa. Yaani sisi wachezaji wote saikolojia tayari wanayo kwamba hii yani mechi ukichezea klabu ya Simba ujue umechezea, yani unacheza unapoenda kucheza mechi ujue unacheza kama tena, yani kama ligi kuu ya Ulaya. Kwa sababu timu watakuwa wameshajiandaa, mguu wa shingo mguu wa roho. Lakini sasa wewe kwa sababu umeshaingia katika klabu ya Simba, basi ujue umekuja katika timu ambayo inakamiwa. Na ndio maana sisi hatukatai kukamiwa, na ndio maana sisi inatujenga, wachezaji wetu wanakomaa, na ndio maana unaona tunapata matokeo katika mashindano ya kimataifa. Sisi hiyo hatuna shaka nayo kabisa.
Msemaji wao mama wa Tabora alisema kwamba lazima Simba ionje maumivu ya kupigwa kutoka kwa Tabora. Hakuna timu itakayosalimika. Vipi hilo?
Atazikimbia Mike. Yes, muongeaje? Lakini mwisho tu wa mpira umekwisha pale, atakuwa anapepewa na maji kashazimia huko, anakimbia maji. Mimi nakwambia kweli.
Atazimia.
Vibaya vibaya vibaya. So hasa wana roho ndogo tu hapo. Wewe chuma tano zimeshatinga pale, siti yale ni pepe ni pepe huyo. Chuma tano zimetinga pale. Elie Mpanzu kashatengeneza nafasi ya nini za watu wamesha goli 5 pale.
Kwa hiyo Elie Mpanzu Jumapili anaweza kuwasha dhidi ya Tabora.
Yeye ndio ni ufunguo wa timu ya klabu ya Simba. Yaani yeye ni ufunguo wa timu ya klabu ya Simba. Yeye ndio kaja kuituliza timu pale. Kaja kuituliza timu, anapiga pasi za ndani ambazo tulikuwa tumezimisi pale.
Kwa hiyo tunachokwambia kwamba Tabora waje kwa kutulia. Wasije watu wakazimia zimia hapo uwanjani hapo. Lakini tunachokwambia kama yule mama aongee, sisi hatuna maongezi mengi zaidi. Sisi mwaka huu tumesema tunafanya kwa vitendo. Hatucheki na nyani, tucheka vuna mabua safari.
Kwa hiyo nyinyi hamcheki na yoyote.
Yaani sisi hatucheki na yoyote sisi. Yaani sisi safari tumetumisha dhamiria. Na ndio maana viongozi wetu wamejipanga, wachezaji wamejipanga, na si mashabiki na wanachama tumejipanga. Yaani kwamba mwaka huu iwe isivyo mwaka huu, yani ukiwaidiwa hela lazima upigike. Tena kwa idadi kubwa ya magoli.
Ukiangalia Simba ya Davis Fadlu inaonekana wenyewe wanasema kwamba bado inajengeka. Ni kweli bado Simba ya Davis Fadlu inajengeka?
Sio jengeka kwa sababu sisi tumempa contract ya nani Fadlu Davids kutujengea timu kwa muda miaka miwili. Na mpaka sasa tukimuuliza bwana amefikia level gani, akaambia mpaka ana 15% yani katika klabu ya Simba. Na yeye anataka kutimiza 100%. Sasa kama ana 15% tuko hivi, asilimia itakuwaje? Ndio maana tunamwacha kama bado tunaijenga klabu ya Simba. Bado ile rhythm kabisa ya timu ile bado sisi hatujaipata.
Bwana, mnaongoza ligi, mmetinga tu ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo maana yake nini?
Ni maana kubwa sana kwa klabu ya Simba. Kwanza ni maana kubwa sana kwa Fadlu Davids kwa sababu tumemchukua katika klabu zote alizokuwa anapita yeye alikuwa ni kocha msaidizi. Lakini CV ya kwanza kabisa kaja kuiandika katika klabu ya Simba kwamba amekuja yani kwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ameingiza robo finali klabu ya Simba. Na vile vile matarajio ya wana Simba wengi zaidi wanataka kabisa, najua sasa hii nusu finali tunafika na mpaka finali inaweza na kombe, yani sisi tumetuma kombe.
Kwa safari mnataka kuchukua kombe la shirikisho.
Sisi Mama Samia Suluhu Hassan katutuma kombe. Kwa watu kama mlikuwa hamjui ndio tumetuma sisi kombe. Hao wengine ambao wanamwendeni mkashiriki. Sisi tulikuwa na timu sita. Timu sita. Mbili za Zanzibar kule, nne za hapa si sita. Lakini sisi tuliitwa Chemba. Bwana wewe nakujua njia zote za huko unazifahamu. Chonde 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 wanangu, rudini na kombe. Tunauza hao wengine vile ambao hao wengine waende tu wakashiriki. Na ndio maana umeona wameshiriki wamerudi. Lakini sisi tumeagizwa kombe. Yaani sisi tumeagizwa kombe na tunataka tuiheshimishe nchi ya Tanzania kwamba tutaleta sisi kombe.
Kombe mnaleta.
Na tunaleta kombe la shirikisho kwa Fadlu Davids. Ndio maana yani ni mtaalamu wa mbinu jamani. Kupitia mic zenu hizi nimeshazungumza mara kibao sana jamani, watu walikuwa hanielewi. Unajua sasa yani kuna watu kwenye comment zao akasema bwana huyu anaongea pumba, huyu anaongea nini, anaongea nini. Lakini mimi mwenzangu mimi na macho na upeo, yani na upeo kumuona kocha. Mimi nilikuwa namwangalia Fadlu Davids anavyotengeneza klabu, anavyotengeneza timu ya Simba, yani ule muunganiko, yani mbinu. Kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anajua kuleta mbinu. Na niliwaambia watu kupitia mic hizi kwamba Fadlu Davids hafundishi mchezaji. Ukisema Fadlu Davids anafundisha mchezaji utakuwa umefeli. Yani Fadlu Davids anajua kufundisha mbinu. Niliwaambia watu kwamba ndani ya kifua cha Fadlu Davids kuna falsafa za makocha wanne bora barani Ulaya. Watu hawajanielewa. Lakini mwisho wakala sana wanaanza kunielewa sasa. Media zote wanaoja kunioje wanaanza kunielewa, bwana kweli ulichosema ndio tunakiona. Kwa sababu hata wale ukiangalia kama wale Constantino wale kipindi cha kwanza tumecheza wingi, tumemweka wingi Kibu Dennis, wingi Elie Mpanzu. Kipindi cha kwanza Constantino wakajua ule ni mchezo rahisi. Lakini kipindi cha pili tulichofanya sisi tumesema kwa mbinu za Fadlu Davids alikuwa anapa wachezaji wake kwamba yani mbinu bwana, nataka dakika 5 utacheza sehemu fulani, dakika 5 sehemu fulani, dakika 5 sehemu fulani, dakika 5 sehemu fulani. Angalia magoli yanaenda kutengenezwa wale pale. Wingi alienda ni wingi Elie Mpanzu na Kibu Dennis. Lakini wanapoenda kushambulia Elie Mpanzu anaingia namba 10, Kibu Dennis anaingia namba 9. Ateba anatoka nje, John Charia huwa anaibia namba 11. Alafu Chama la Mfono anakuwa full back 2, huyu Abdulrazak Hamza anakuwa full back 3.
Kwa ni ubaya ubwela huo.
Yaani ni ubaya ubwela, na ndio maana wana hawadika, lakini huyu ndio kocha bora wa yani ni kocha bora wa raundi ya kwanza. Yani hiyo hapo sema tu TFF haja nani hajataka
Kwa hiyo kwa namna hiyo ligi mnaenda kuchukua.
yani na ligi tunaenda kuchukua sasa.
Yaani vipi?
Yaani mtani tena umekuja wakati mzuri zaidi. Mtani nachoambia kitu kimoja kwanza, nilikuwa namuomba nani na nilikuwa namuomba rais wa TFF ikiwezekana ampelekee proposal Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tunataka kuwaleta marefari kutoka Uingereza. Kwa nini? Unajua watu wanajiuliza mbona Mwaipaya anang'ang'ania sana marefari kutoka labda Uingereza kwenye ligi kubwa waje kucheza nani mechi ya dabi. Mimi na maana kubwa sana. Kwanza mimi ni mzalendo wa Tanzania.
Unajua, unapomchukua refari mkubwa kutoka Uingereza, basi unajua na media za Uingereza zote utakuwa umeshazigawa. Wote wataanza kuhamisha kamera zao, wote watakuja na mabegi yao katika uwanja wa Mkapa, wajue huyu refari kutoka kwetu ligi ya Uingereza anakuja Tanzania kuja kufanya nini? Kuja kucheza hiyo, kuchezesha hiyo dabi. Hiyo dabi ina kivutio gani hiyo dabi? Umesikia? Ndani yake tutatangaza ndani ya uwanja.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mchukulie refa kutoka Uingereza?
Tunataka refari kutoka Uingereza. Marefari yani kwanza malezimeni mpaka marefari. Kwa nini na maana hiyo? Na maana kubwa kwamba vipi? Kwanza tutatimiza ile dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ile nani Royal Tour ile, umeelewa? Itakuwa imebeba uzito wa juu zaidi, na vile vile tutakuwa tumeipiku Rwanda, kwa sababu Rwanda wale wameweka visi Rwanda huko Uingereza. Sisi tukimchukua refari, marefari wote watatu wakubwa wale wakija hapa, ina maana media zote za Uingereza atakuwa ameshamishia hapa.
Kwa hiyo Simba mtatoa hela?
Nani?
Simba.
Mama Samia tu anatoa hela, Mama Samia. Kwa kuitangaza serikali, yani kuitangaza nchi yake na yeye apate yani kiutalii, umeelewa? Atatangazia utalii wake pale. Na vile vile itakuwa ni mechi ya kivutio kwa sababu kwanza baadhi yani watu wa utalii hawa wanaweza kaweka mapicha nani, mapicha labda mlima Kilimanjaro, wakaweka masimba, wakaweka sijui picha za nani za tembo, kuvuta wale watu, kwa sababu media zitakuja kubwa nyingi zaidi hata za Ufaransa, kwa sababu ligi ya Uingereza imekamata dunia nzima. Ili lengo nalozungumzia hapa watu wanaliona kama ni nani dogo, lakini baadaye itakuja kuwa na impact kubwa sana katika yani ya kinchi, sio kama ya mpira tu, ya kinchi. Na vile vile kwa upande kama tukiwa na marefari wako fair, huyu hapa ndani ya kipindi cha kwanza anakuwa kashakula goli 4, huyu hapa huyo.
Nani?
Kama Kayoko kakataa penalty tatu za nani za wazi, kakataa goli. Wale marefari wanaongeka wale, utampa bei gani?
Kwa hiyo mnataka kumpiga mtani safari?
Ah, anapigika tu safari.
Anapigwa.
Yaani anapigwa, yani ataki asitaki anapigwa, na ndio maana tunahitaji marefari kutoka nje Uingereza. Mama Samia, kama utaisikia clip hii hapa hivi, tengeneza lawyer tour, kamilisha lawyer tour yako kwa kukaa na wale sikalia, kujua uwezekano kama wa kuwapata marefari kutoka Uingereza. Uwezekano huo upo kwa sababu Misri wanachukuaga marefari kutoka nje. Nchi za Kiarabu kwenye dabi yao refari achezeshwa pale pale, wanachukua nje ya nchi mpaka Hispania kule, maeneo mpaka hapo. Na sisi tunataka hilo hapa. Na vile vile tunaenda katika swala la uraia. Tumeona Singida United wachezaji wao wamepata uraia, na klabu ya Simba vile vile, kwa sababu sisi tumesomea sisi China, tunajua kwamba Singida wakipata uraia basi huyu nyuma mwiko ndio kashapata uraia wachezaji wale, kwa sababu itatoka kwenye, wataenda Singida watapata uraia, wakitoka pale wataenda Dodoma Jiji pale kuna bwana Kibuta atapata uraia, watatoka pale wataenda sijui Pamba kuna wachezaji zaidi ya wawili watapata uraia, wataenda Kagera watamchukua mchezaji mmoja atapata uraia. Tunawajua wote, mimi nimeshahamaki wote wachezaji wote wa kigeni wanacheza katika hizi timu, wana vipaji wako, yani wana vipaji vikubwa zaidi. Sasa nini maana yake? Kwa nini na sisi Simba tumepeka ombi? Kwa sababu tumegundua kwamba huu ni mfumo ambao tayari ndugu zetu wametengeneza, na huu mfumo ametupa siri nani huyu yani Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe alipoposti kwenye mtandao wake kama Simba analalamika sana kwa Singida kupata uraia, ndio sisi tumestuka na jambo hapa, kuna jambo kubwa linataka kutokea, na ndio maana umeomba uraia, na hizo timu nilizokutajia zote hizo wangepelekewa uraia wakapata, mwisho wa siku klabu ya nyuma mwiko ingekuwa ni hatari hii ya East Africa yote. Na ndio maana sisi Simba tumeamua kutangulia mapema kabisa kuiga jambo zuri, si baya. Tumeiga kwa Singida, na sisi tunaomba nani, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tunaomba wachezaji wote wa klabu ya Simba tulioombewa wale wachezaji 9 wapate uraia, ili mradi tutengeneze timu ya taifa vizuri, kwa sababu tulikuwa na Ateba, tulikuwa na Elie Mpanzu, tulikuwa na Dibla Mavambo, tulikuwa na Ogojefa. Timu ya taifa sisi tunaenda kuqualify nani, yani tunaingia robo finali ya African.
Bana, nikushukuru na kutakia kila la heri.
Asante, asante, karibu sana ndugu yangu.